Watazamaji wetu tunataka kukukaribisha. Kuna vitu zimefanyika siku ya leo, kama vile umeona ama umesikia hivi fununu. Kuna harusi moja imeharibiwa, wamevunja viti, chakula ikamwagwa, lakini leo tuko na bahati kubwa sana, tuko na mama mmoja ambaye ni eye witness, ama mwenye aliona kwa macho. Nataka atuambie jina lake na atuambie kulikuwaje.
Aya, mi kasema tu kwa kwanza, kwa majina mi naitwa Maimuna.
Ehe, Maimuna.
Maimuna mwana wa Mwari o Baba. Watu waniita Maimuna, wengi aniita Maimuna da, sababu babangu kaitwa Mai, baba mamangu naye kaitwa Muna. Sasa kashikanisha majina ile Mai ya baba na hii Muna tena ya mama ikakuwa Maimuna pale.
Okay, so
Alafu babangu kahamia huko Ukunda, mamangu naye kaenda Kunda ndogo. Alafu mimi kabaki hapa Mtwapa. Sasa ndio maana hapa sarakasi katokea vizuri. Lakini sasa kuongea sana, uliza maswali.
ndio nakuuliza, ulikuwepo, ulikuwa unanikanganya na hii Kiswahili yako.
Ah, usikanganyike mwanangu.
Ulikuwa hapo, ulikuwa hapo ukaona nini ilifanyika kwa hii harusi?
Ah, mi kakuwa hapa tu kaangalia vizuri vizuri vizuri, harusi kaenda vizuri, bwana na bi harusi kalaki hapo mzuri, kila mtu akashuhudia, tukafurahia. Sasa ikakuwa ni ile masaa tumefika ya nini? Ni masaa sasa ya twende pale ndio twale chakula. Ilikuwa sasa masaa ya twale chakula. Sasa tukaambiwa sasa ni kujipanga, watu wajipange kulingana na tabaka zao mbalimbali. Wazee wakaambiwa watatwala pande hii, vijana nao watwala hii pande ingine, alafu wazee wakaambiwa nao watatwala hapa, ikabaki tu sasa ni wasichana wafanye nini?
Mbalimbali.
Wasichana nao watwale. Watu wakatwala twala twala twala, wakatwala hadi chakula ikabaki sasa imebaki kidogo, imebaki kidogo.
Nikuulize kidogo Maimuna, hii kutwara twara ni nini? Unajua mimi si wa huku, so sielewi.
Oh, pole mwanangu, kasema hivyo mapema. Sasa twala ni ile hali ya kuchukua chakula alafu unadongenezea wapi? Unadongenezea kwa tumbo. Ndio hiyo sasa watu wanasema twende tule.
Oh.
Sasa unatupata tunasema sisi ni kufanya nini?
Mwa twala.
Twala. Twala sasa ile wakati tulikuwa pale tunafanya nini?
Oh.
Twala. Sasa sisi tumekaa hapo wamama twala, wazee wako ipande nyingine twala, alafu vijana pia washatwala. Sasa imebaki tu ni wasichana sasa wafanye nini?
Watwale.
Watwale kabisa. Sasa ndio kidogo kidogo tukasikia vurumai, burumai, vungupende, sijui nini, karabati nini, msumari, meno, nini nini, watu wakafika mayoye mayoye mayoye. Na ndio sasa wasichana wamebaki pale hawajafanya nini?
Hawajatwala.
Hawajatwala ile chakula. Ikaambiwa sasa juu ya hii vurumai ya Mei imetokea sasa, wasichana washikane wawili wawili, watwalanie wapi? Kwa sahani moja. Wasichana sasa wakashikana wawili wawili wawili, wote wanapatiwa yao, wanaenda wanatwalana. Wengine wanaenda huko, wanaenda wakifanya nini? Wanaenda wakitwala twalana. Lakini sasa tukasema da nini tena kaendelea hapa? Vijana kaingia, vijana kubwa, nakwambia msee, vijana kaingia, vijana wenye misuli tinginya.
Na nikuulize, hawa vijana ni wamoja wale walikuwa wanatwala?
Vizuri. Hapana, hao vijana wamekuja, wametokea huko msituni kaka, wamekuja wamepakatana, wamekuja wakachukua zile masufuria zote za chakula tulikuwa twala, wakazirusha nishe huko nini, wakaanza kusukuma wamama wengine hata wazee kama mimi, wakaanza kunitupanisha, wananiambia samahani kaka, samahani dada, samahani mwanangu, mwanangu, mwanangu. Lakini tukauliza tena, mwanangu, mbona katufanyia hivi? Mbona tena chakula ikakuwa ndio kizuishi ambacho na sisi ndio tulikuwa tumekuja hapa ndio twale? Mbona mmeamua wakati kukuja wakati ambao tunafanya nini? Wakati ambao tunatwala. Tungekuja ile wakati ambao tunakula kiapo angalau angai, tukasema ni vibaya sana.
Na nikuulize, walisema kiini, mtazamaji anataka kujua kiini cha kufanya hivyo ni nini?
Lakini sasa kiini chenyewe hatujaelewa vizuri kiini kilikuwa gani, lakini wale wachache wanasema ni nini? Walikuwa wametumwa wafanye vurumai kwa sababu huyu mzee ambaye alikuwa anaoana hapa, yasemekana huko mtu hapa kuna bibi mwingine. Alafu inasemekana pia ukienda huko Bala kaunti zote ako na mabibi.
Aha.
Sasa hatujui kama ni bibi wa huku Mombasa ama ni ule wa huko Bala, ama nasikia hata kuna mwingine huko ni Mjaluo, ako na Meru. Nasikia kuna hadi mwingine ni Mkamba. Sasa hatujaelewa vizuri wewe ni nani alikuwa ametumana vurumai ifanywe, lakini kuna wenye wanasema inawezekana kuna ule ako na bibi fulani wa kutoka huko Meru. Anasema inawezekana huyo bibi wa kutoka Meru ako na mandugu zake wenye wanaishingi wapi?
Juu ya hasira.
Wanaishingi huku Ukunda. Hii inaweza kuwa amewatuma wale mandugu zake wakuja wafanye nini?
Baba.
Walete vurumai. Lakini wengine wanasema hapana, jinsi ambavyo vijana wamekuja, hiyo misuli yao si wa Meru. Wengine wanasema ukiangalia vizuri hawa ni Wakamba, kwa sababu wale wengi walikuwa wafupi, wengine ni waogaoga kidogo. Watu wako na nia tofauti tofauti tofauti, lakini bado sisi tutaomboleza sababu sasa ile chakula tulikuwa twale sasa ishamwagika.
Okay, na swali lingine mtazamaji najua anataka kujua sana. Kwani huyu mzee ako na mali gani anaenda akiweka mabibi ama analishwa na mabibi kweli?
Inasemekana tu ni mipango yake, amepanga mdogo mdogo, ni kaka wafanyia kawatumia mabinti kama investment yake.
Unaona jinsi ambavyo serikali imesema sasa inakatakata ushuru. Ako na bibi ambaye anamlipia hii housing levy, kuna bibi mwingine ambaye anamlipia hii ingine taxi ingine imekuja hapa pia ya sijui ni ya nini. Hizi makondi zote kuna mabibi ambao wanamlipia nini? Hizi makondi. Yeye mzee hafanyi kazi. Yeye kazi yake ni kufanya kazi yake, lakini kuja kukatwa maushuru, anawapeana mabibi zake wanatozwa kama ushuru, lakini zinaongewa tu ni watu tu wanaziongea, si tu hazijathibitishwa. Kwa hivyo msiende mkisema kasikia kutoka kwa nani? Kwa Maimuna.
Kwa Maimuna
Maimuna tu kasikia tu zikiongewa huko, watu tu wanaongea mambo mengi. Na pia inasemekana inaweza kuwa ni huyu pasta ambaye alikuwa anafanya nini?
ana
Alikuwa anashikanishia harusi. Upasta pia ni kama kuna kitu na huyu bibi alikuwa anafanya nini?
pasta.
Anaolewa, kwa sababu inasemekana za ndani zinasema kwamba huyu mtoto ambaye huyu bibi amebeba kwa tumbo ni wa huyu pasta. Sasa hatujaelewa, lakini tu cha muhimu ni kwamba ile chakula ambayo tulikuwa twala ishatwaliwa na watu wengine.
Makubwa haya.
Sasa sisi hata hatujui tutasema nini.
Na kuna polisi amekuja tukimalizia malizia.
Polisi kapigiwa simu, lakini kasema wako huko Mtwapa. Kuna mtu mwingine pale pia ambaye alikuwa na harusi yake, lakini bwanake kameza ile pete. Sasa polisi wako huko na breakdown, waweze kama wanaweza kusuluhisha maneno. Wakatuambia sisi kama ni kutwala tu hatujatwala, watashughulika waone vile ambavyo tutatwala, alafu tuende zetu nyumbani.
Hata wewe msikilizaji, mtazamaji umeona hapo kwa kutwala twalile, twala tulalile, hiyo yote mshaambiwa. Back to you studio, tutaungana na Maimuna atuambie kunaendeleaje.
Kabisa.
Asanteni.
Aya, uende vema ndugu yangu.
Asante, asante.
Aya, maisha mema.
Pia.
Aya.